The beat.
Ingana gatagane we senge chamgei aga mama ani tiendang'wang.
Asaiwe senge chebo kuko itwagan mama ane lakwetab cheptong'wong.
Kongoi Jehova yetinde nyam iberur kapsenge koboto kamama.
Asaiwe senge chebo kuko itwagan mama ane lakwetab cheptong'wong.
Bichuton oeng en tumin ngomamiten chu iman komalibwap tumdo.
Asaiwe senge chebo kuko itwagan mama ane lakwetab cheptong'wong.
Kingomache kotunis Isaac weritab Abraham kokiyokto Abraham kwo kamama.
Asaiwe senge chebo kuko itwagan mama ane.
I'm not the bride, I'm the bride friend. I'm not the bride, I'm the bride's sister.
I'm not a bride, I'm the bride friend.
I'm not the bride, I'm the friend.
Musonge pa mbele.
I'm the bride sister.
Nimesahau.
Kwaren kele wala wale kekis.
I'm not the bride, I'm the bride sister. I'm not a bride, I'm the bride sister. I'm not the bride, I'm the bride sister. I'm not the bride, I'm the sister. I'm not the bride, I'm the bride friend. I'm not the bride, I'm the bestie.
I'm the bride.
Kila mtu ingia kwa laini sasa, salimiana tuende kuketi. Haya, peana nafasi hapa kidogo. Angenakte kitikin, kelenji kidogo, kelenji kidogo, kelenji kidogo. Ehe. Twende. Ehe. Tumeguza mlima sasa. Ehe. Twende. Namna hiyo, kila mtu kwa laini. Ehe. Ehe. Mugithi ũyũ. Mugithi ũyũ. Mugithi ũyũ. Ehe. Aha. Hapa ndio tunasema the mountain meets the valley. Asante, karibuni namna hiyo. Karibuni sana, asante. Tukisonga mbele namna hiyo. Karibuni. Kila mtu moja kwa moja tunakaribisha wote. Aha.
Haiya. Honoka. Emoyo Jesu, emoyo.
Jesu. Emoyo Jesu, emoyo. Kila mtu. DJ asante DJ Rakim, namna hiyo twende. Namna hiyo, namna hiyo, tukimalizia tukaribishe wageni. Asante sana. Kama kamera yako ni mbaya, bahati mbaya. Sit down pale kwa hema. Welcome and then sit down pale kwa hema.
Hii siku tumengoja sana. Namna hiyo. Tumie Ongetelele tusimame wote tuimbe. Tufurahie wageni kufika. Kutoka wapi? Juu milimani mpaka Kerio Valley, Rift Valley. Hey. Hey, amutuminyagararan. Sehemu nzuri tuminyagararan. Namna hii. Tena namna hii. Hey. Hata kama unafanya hivyo tu. Hey. Tunaenda tena. Hey. Iko sasa anakuja hapo pole pole, anakuja tu pole pole. Watu wenye wamekaa karibu na Shamsi pale, karibia hapa kudance. Haina tugenge tumbaje tutabrani. Very good. Hey. Hiyo ndio uzuri na utamu ya watu kupendana. Twende tena. Turudi huko tena. Hey. Mtu usipofurahia hii sherehe hautawahi furahia ingine. Asante Mwenyezi Mungu. Niweza mwadhani. Ehe. Na wamama wote kujeni sasa kwa hema kama tumemaliza.
Asante DJ, thank you DJ. Bado hakuanzangi hivyo, tumeanza. Asanteni sana, tuketi chini. Thank you so much. Habari zenu? Mko poa? Na mkai hata kuchoka? Mko sawa? Asante sana. Thank you so much. Sasa tuseme Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Bwana asifiwe upande huu. Asanteni sana, asante, asante, asante. Basi tukaribie sisi sote, tukaribie sote, alafu tuweze kukaribisha wageni. Kisha baada ya kukaribisha wageni tuanze sherehe. Hata hii sherehe haijachelewa, ndio imeanza tu. Si ndio? Haya, basi naomba pasta wetu akuje hapa mbele.
Karibuni wageni, karibuni wakaaji wote. Wacha tusimame kwa ajili ya heshima ya Mungu, ndiposa tuite Mungu wetu ili apate kuendelea pamoja nasi kwa hii sherehe. Wacha tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Baba tunasema asante wakati huu. Asante Jehova kwa wageni wetu ambaye Jehova umewaleta. Jehova, tuko mahali hapa tukingojea sherehe yetu Anza pamoja nasi mpaka wakati wa mwisho Jehova, tutakushukuru. Na ukiendelea Jehova kutubariki, tutakushukuru sana Jehova, maana wewe ni Mungu wetu ambaye umetuweka jinsi tulivyo wakati huu. Endeleza kila kipindi Jehova, ama mambo yoyote ambayo inaendelea katika boma hii iwe ya baraka siku ya leo. Utuongoze, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Kofi mtumishi wa Mungu, asante sana Pastor. Amache agur mzee Ruben Chepkonga. Pigieni makofi huyu mzee. Unajua wageni wamefika, hata hatujajua ni wa wapi, ni wanaenda wapi. Sasa karibisha wageni.
Bas, master conductor of the ceremony, thanks. Jamii yetu, marafiki, maafisa kutoka National Government Administration, wanaita Interior Coordination, watu wote wajomba na wageni wetu ambao nimeona karani yetu ameandika huko the Bride Party. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwasalimu nyote katika jina la Yesu na kuongeza kusema karibu. Basi jina ni Ruben Chepkonga, vile mmesikia, ni wa jamii hii, na kuna swali ningeuliza kwa niaba ya wazee wa pande hii, lakini nimeona makarani yetu walikuwa wamedirect huko. Sasa tumejua kumbe hao wageni ni nani. Tumeona imeandikwa huko, so hatutauliza hiyo swali. So for safety of time, ningependa kuambia MC ya kwamba kwa sababu ya saa tunahitaji wazee kutoka upande ile ya bride party, bridegroom. Bwana nafikiri groom ni bandi yetu. Bas, wanani, wazee wanani na wazee kutoka pande yetu wanajua watangulie ili waende kukaribisha wazee kutoka upande ule mwingine. Bas, karibuni.
Asanteni sana, mpigieni makofi mzee Digital. Amesema hapa ni kwa bridegroom. Hapa ni
Inganakatagane we senge chamgei aga mama ani tiendo ng'wong.
Asaiwe senge chebo kuko itwagan mama ane lakwetab cheptong'wong.
Kongoi Jehova yetindenyon iberur kapsenge koboto kamama.
Kuna wageni wameingia hapa. Tunataka ututhibitishe ya kwamba hawa ni wageni ulikuwa unasema watakuja.
Kakibwan olingwong asikikatke. Kakibwan olingwong oye asiketoroike. Kakibwan olingwong asikikatke. Kakibwan olingwong oye asiketoroike.
Oye achek kebendoti, oye kiamdoti logoiwek. Iyokte Kiptayat, oye sikeyai makenyi, oye.
Kakibwan olingwong asikikatke.
Olingwong
Kakibwan olingwong oye asiketoroike.
Amu kimoche chitugul konai Kiptayat nesobe. Noniton amune woye sikemi olingwong woye.
Kakibwan olingwong asikikatke. Kakibwan olingwong oye asiketoroike. Oye.
Inyewe Jesu, inyewe Baba, inyewe Jesu, nyalilin torornatet. Inyewe Jesu, inyewe Baba, inyewe Jesu, nyalilin torornatet. Inye ambetuni, inyewe Jesu, inyewe Jesu, nyalilin torornatet. Inyewe Jesu, inyewe Baba, inyewe Jesu, nyalilin torornatet. Inyewe Kwandanyo, inyewe Jesu, inyewe Baba, nyalilin torornatet. Inyewe Jesu, inyewe Baba, inyewe Jesu, nyalilin torornatet. Inyewe Jesu, inyewe Baba, inyewe Jesu, torornatet. Inye kotamgaman, inyewe Jesu, inyewe Jesu, nyalilin torornatet. Inyewe Jesu, inyewe Baba, inyewe Jesu, nyalilin torornatet. Inye ambetuni, inyewe Jesu, inyewe Kwandanyo, nyalilin torornatet. Inyewe Jesu, inyewe Baba, inyewe Jesu, nyalilin torornatet. Inyewe Kwandanyo, inyewe nyalilin torornatet.
Ngoja kidogo. Peana nafasi tafadhali, peana nafasi. Watu Twende, twende kidogo. Twende, twende. Time is not on our side. Mtu mwenye anapiga na simu tafadhali peana nafasi. Songa, songa. Songa wewe. Wewe. Songa huko kando. Songa hapa kando. Songa, songa.
Usipige na simu, piga na mbali. Haya, tuingie laini mbili sasa. Laini mbili, nataka laini mbili wenye wameenda straight. Wapi laini, wapi laini? Ongetelele lainisiek oeng chekile.
Mnasherehekea twende. Hey. Aonyesha furaha. Hey, hey, hey. Haya, very nice tumbo. Twende. Tena chini kidogo, chini kidogo. Yeah, very nice tumbo. Turudi nyuma mbele kidogo kidogo. Hey. Haya, twende. Kila mtu. Kila mtu. Twende. Twende mali safi chito. Ehe. Nikisema sweet one. Kalene. Ayewe. Sweet. Mali safi chito. Ehe. Twende tena. Mali safi. Ehe. Minji minji. Ehe, sweet. Twende, twende. Hey. Twende. Haya, twende. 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 Ehe. Haya, twende mbele, twende mbele, twende mbele, twende. Shika kiuno. Kila mtu. Piga kidogo. Chini. Chini. Endesha gari namna hii. Hey. Haya, tupenduke kidogo, twende. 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 Hey! Na kurudi nyuma kidogo namna hii. Hey! Wapi sasa huko? Tuguze mlima kidogo. Hey! Twende namna hii. Alafu tusukume juu namna hii. Haya, tushukuru Mungu. Tukisonga, onge, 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 onge. Kila mtu. Tena. Kila mtu tena. Twende.
Yesu Kristo akuita akuokoe, wachane na dhambi akuokoe, wachane na dhambi akuokoe, ni wega.
Twende. Twende. Kila mtu. Haya.
Baba na mama
tusonge sasa wamama.
Waokoe, muachane na
shetani.
Hata nyinyi.
Haya, DJ nipatie, twende.
Weko, weko.
Ngoja, ngoja kidogo DJ. Wapi watu wetu wa huko kwa Rigathi Gachagua? Twende, weka mguu mmoja mbele namna hii. Haya. Mguu, kwa bana we. Umeenda wapi? Haya. Haijaisha. Dakika 3 imebaki, 3 minutes. Haya, twende mguu ya wapi? Ya right. Iende mbele hivi. Haya, na turudishe nyuma sasa hivi. Haya, DJ, let's go.
Weko, weko.
Hey!
Weko, weko.
Bado. Ngoja.
Weko, weko.
Unarudisha nyuma hivi.
Weko.
Alafu twende. Twende namna hiyo sasa. Hao watakuja kutuonyesha vile inaenda. Twende sasa pole pole.
Weko, weko.
Haya. Tusonge sasa, tusonge sasa tukimalizia. Ndio mniwachie warembo. Hey. Ehe. Twende hivyo. Ehe. Ehe. Twende, twende. Twende namna hiyo. Asanteni sana wamama wa Baringo. We
Asante sana DJ. Zima hapo kidogo DJ. Wapi wamama wa Central? Wamama wa Kapsande, nyinyi mko wapi? Wapange laini hapa, nataka tu wapange laini hapa straight. Waharakishe hata wazee hapa hapa. Simameni hapa. Nipigie sherehe ya huko nyumbani huko kwa nini kwa mlima DJ. Nipigie, simameni hapa. Hapa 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 hapa. Mtu asikuja hapa asema ati yako dance. Fungua njia, fungua, songeni. Haya. Let's go DJ. Twende. Haya, twende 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 tusonge. Kujeni. Twende twende. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hold it DJ, kanyaga, kanyaga DJ. Lete hawa wamama wawili. Nipatie hawa wamama wawili. Nyinyi wawili kujeni hapa. Kuja na huyu mama. Huyu mama wetu hapa wa area. Kujeni tu haraka haraka. Simama hapa. Hapa tukienda. Wewe fungua hapo kidogo dakika moja tumemaliza. Hapa, hapa hapa. Haya, nyinyi ndio mtaonyesha vile watu wana dance. Let's go DJ, fungua hapa, watoto songa. Twende. Kila mtu. Hey. All the way from Central Kenya, twende. Nataka nione, nataka nione, nataka nione kila mtu. Tusifunge barabara jamani. Wapi? Kila mtu. Twende. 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 Chukua juu DJ. Weko my dear, wapi my dear hapa? Twende wapi? Tunaenda sherehe. Haya, twende. Shika kiuno. Maisha no maya. Haya, twende sasa, twende twende. Tukimalizia. Tumalize. Haya, nyinyi msimame. Haya, twende tukimalizia. Pita huko, pita huko, pita huko. Haya, tumalize tu. Twende twende. Nyinyi muende mketi, muende mketi tu. Tutarudi tena. Asante, asante. Firinda. DJ kanyaga DJ. Haya. Asante, asante. Asante DJ, asante, asante DJ. Hold it there. Nyinyi hamwezi toka, hamwezi kwenda. Asante. Thank you. Asante. Asante sana. God bless you. Tumemaliza, tumemaliza. Wapi wale wa jamaa walikuja Koito? Wanaume kujeni hapa. Dakika moja tu. Sijamalizana na nyinyi. Asante. Thank you. Thank you. I'll call you. Laini hapa kidogo. Hapa tu. Haya, twende kujeni. Twende. Namna hiyo. Twende namna hiyo. Angalia wasichana hawa vile wako smart. Ngoja kidogo DJ. Hold it there kidogo DJ. Nataka bibi harusi akuje hapa tumuone. Saa ile wimbo inaimba hivyo. Kale kongoi we cheptanyo.
Kai good tight. Hi, how are you? Yes. Umeona mtu yako hapa? Ama tumalize sherehe yako? Haya, songa hivi kidogo. Songeni nyuma kidogo. Haya, wewe baki hapa tu. Wewe baki hapa. Kuja twende hivi. Nyinyi msimame hivi. Nataka uangalia watu. DJ nipatie hiyo Kongoi weche. Haya, piga. Ngoja, ngoja, ngoja DJ. Nataka muangalie mtoto wenyu vizuri. Akoleji kongoi we cheptanyo kaiye tight. Sawa? Haya, na yeye adance hivi aenda akipatana na watu yake huko ndio tuendelee na sherehe. Haya. I want you. Unajua ngele betu ngung round, mami betu age naune. Haya, let's go DJ. Angalia watu na usmile. Angalia huko. Kongoi we cheptanyo. Chilil. Okat murere, okat murere olenjin. Simama kidogo, simama kidogo na udance. Dance tu hapo, hapo tu. Na tuende round kidogo hivi. Hivi, hivi, hivi. Kaiku tight. Engokwa ni mwanga. Haya, tuende sasa tukimalizia. Haya, enda hivyo hivyo. Haya, mniletee bibi harusi katikati, apite katikati. Huyo sasa. Kuja namna hiyo. Chilil. Wewe mrere, smile, smile kidogo wewe. Kongoi we cheptanyo. Chilil. Haya, twende kujeni sasa, twende. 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 DJ, fanya vitu zako sasa. Ehe. Twende. Haya, twende. Kila mtu. Hivi. Nyinyi wanaume hamdance kwa nini? Hata hamwezi fanya. Ehe. Watu wa rumba hamko. Twende, twende, twende tukisonga. Twende, twende tu. Tukirudi nyuma hivi kidogo. Tusalsa kidogo. Tukienda mbele. Kujeni tukimalizia. Twende DJ. Twende, twende tu. Wanaume kujeni, fuata, fuata wanaume. Haya. Twende, shika kiuno, shika kiuno. Shika kiuno kila mtu, twende. Twende huko. Haya, angalia mahali niko, twende. Twende huko. Kila mtu namna hiyo. Twende. Twende. Kiuno. Twende. Ruka. Haya, twende. Ehe. Alafu hapa, hapa, twende. Haya, ngoja, ngoja. Hold it DJ. Kila mtu twende hivi. Twende hivi. Angalia hivi, hivi. Alafu ukae hivi. Haya, twende DJ. Haya, hivi. Hivyo. Kila mtu, kila mtu, kila mtu angalia. DJ. Tukianza tunaenda mbele hivi. Haya, kwa hiyo. Haya, twende. Kila mtu. Hapo, hapo. Hapo. Haya, turudi nyuma kidogo. Twende mbele. Hivi. Asante DJ. Haya, Tukienda kumaliza, tuende wasichana pale, mniachie wanaume hapa. Tuende DJ, nipatie. Itakuwa ngumu kidogo. Twende. Hey, shika roho yako. Ehe. Kwa sababu ya saa, twende hapa. Hey. Enda kabisa mpaka huko mwisho. Huko. Kila mtu sasa. Huko huko. Bado tusonge, songa mpaka hapa, mpaka hapa. Haya. Hapo sasa, asante. DJ nikanyagia hapo. Haya sasa vile mmesimama penduka. Angalia mimi. Mwenye ako nyuma akue and move closer to me. Very very quickly, tuko na dakika 2 tu. Dakika 2 tusimame two lines. Two lines, eh? Line mbili. Hapa hapa penye niko hapa tu. Haya, sawa sawa. Haya. Tunataka tupige DJ. Unaona hawa jamaa, nyinyi mmekuja wachache kwa nini? Mlifikiri hapa hakuna wasichana? Angalieni sasa. Nani amekuja anataka mrembo leo? We have enough for all of us. Hii imeenda hii, hii imeenda hii. Asimame hapa. Wewe niletee huyo jamaa, huyo jamaa. Wewe. Wewe simama hapo, wa mwisho hapo. Simama hapo, hapo hapo. Nipatie song DJ, nipatie, ngoja ngoja. Nipatie msichana hapa mrembo. Akuje. Yeah, kuja, come here. Kuja hapa. Moja, kuja wewe. Haya nipatie wimbo DJ. We kuja bro. Hakuna kupocket, hey. Tuna dance. Hey. Hey, hey. Na huyo hajaoa kweli, nyinyi mnasema hapana. Haya, twende. Next, nataka msichana next, twende. Tuchukue next number 2, twende tu. Kila mtu tumalize next. Twende tu next. Wenye watabaki nitajua nitafanya nini. Twende. Next. Na tuna dance. Twende next. Kila mtu. Twende. Ehe. Unasalimia msichana na unapeleka keti chini huko. Unapita hapa. Huyu mtu wenyu ametoka wapi huyu? Peleka huko. Pole pole. Asante. Haya. Huyo sasa mtu anaelewa hii maneno. Twende. Nani yako next? Twende. Kila mtu. Twende. Ehe. Peleka, peleka, aenda keti chini wewe. Wewe. Next. Nani amebaki? Wewe baki huko, wewe baki huko. Bado rudi nyuma huko. Twende huko. Simama hapa tu. Asante. Haya, niletee huyo jamaa mwenye ako na black. Usiketi chini wewe. Kuja, kuja, kuja. Kuja. Wewe, huyu wewe. Nyinyi tu kujeni. Kuja tena. Next. Twende. Next. Nyinyi wawili mbaki, eh? Twende. Twende. Chukua mrembo. Twende, twende, kujeni wewe. Aha. Ehe. Ehe. Twende. Namna hiyo. Twende. Aha. Twende, twende, twende. Tukimalizia kwa sababu ya time, tungekuwa hapa for the next 3 hours.
Haya, fanya kazi yako DJ, twende. Twende namna hiyo, anguka nayo. Anguka nayo. Ndio huyo mwenyewe. Haya. Twende, anguka nayo kidogo, anguka nayo kidogo.
Anguka nao itabaki meflow na vibe. Anguka nao koko single for now. Can't keep darkness mteja patikani. Hadi late night saa 6 ndo tani.
Haya, wanaume, wanaume kujeni, wanaume kujeni.
Nangofana na hii. Ukate call niko chomba ya G, mimi najua utakuwa it is what it is.
Kujeni hapa. Haya. Kidogo.
Acha nikiflow kwanza.
Hold it there, DJ.
Haya, bado iko. Hey, bro. Ni nini bwana? Songa hivi nyuma kidogo. Wapi best man? Ako wapi? Mwenye anasimama na Sasa DJ, a slow music kidogo ya dakika moja, tulete best lady. Sasa this is the climax of the event. Na nyinyi mmezuia speaker, hatusikii vizuri wimbo. Watu wamezuia speaker. Wapi Sergeant at Arms? Toa watu. Haya, wanaume tu.
Nimepagawa mjui ya kila mara ananifanya silali, namuwaza yeye tu, anaiweka roho yangu juu, ana utoto tu, sema uzuri ananipaga asali, mimi nailamba na penzi letu ni kama sumu, naulizi kama sumu, hata akinu
Ehe. Aha. Wewe best lady, best lady, hauta smile. Hauta smile, tupige picha mzuri. Wewe relax hapo, ukuje uchukuliwe. Wewe relax, tulia hapo.
mkimwona ananichuna, msinione huruma, chamtuliwa na mtu utu yake chuma, mwambeni nampenda.
Twende. Ehe.
Sawa sawa sawa, mwambeni nampenda.
Sawa. Ehe. Twende hivyo. Ehe.
Sawa sawa sawa.
Ni sawa tu. Haya, kuja hivyo pole pole sasa. Ehe, ehe. Pigeni makofi jamani, hamuna hata makofi, mnaangalia tu na
Utamu sankingia, akifungua geti naingia, akipanua neti naingia, na wala sikupeshi naingia, sina akili ya kuchenjia idea, hapo hapo nimemng'ang'ania, hapo hapo nimeshikilia, na kusaporo kwinu mtaumia na kwa hakika haya mapenzi kusema kweli yataniua, kwa hakika haya mapenzi kusema kweli yataniua, na penzi letu ni kama sumu, naulizi kama sumu, hata akinuna bado napendeza mchumba, mkimwona ananichuna msinione huruma, tuliwa na mtu utu yake chuma, basi mwambeni nampenda.
Twende. Ehe. Namna hiyo. Haya, tuingie sasa kwa red carpet. Kwa hakika. Ehe. Na nyinyi watu ya hapa hamwezi piga makofi kwa nini? Aha. Ni kama nini? Aha. Anafanya nini? Haya, malizeni sasa. Asante sana. One more time, makofi. Ehe.
Sawa sawa sawa, mwambeni nampenda.
Sawa. Twende. Haya. Beautiful. Haya DJ.
Songa nyuma kidogo kwanza, songa nyuma kidogo. Piga hata press up kidogo kama unataka, nyosha misuli namna hii kidogo. Uko sawa? Breathe in. Wewe hukufanya PE bwana, ni nini? Tutakurudisha CBC ufanye PE. Aya mrembo, orobokchin lakwani nyon lei, bichu bo koroni. Kongoi missing. Umetuletea watu kutoka mbali sana na wote wanakaa handsome. Hawa wote they look good. Na wako na wasichana wazuri. Wale vijana wa area hii hamjaoa, msikae tu mnaangalia maua na mnaangalia keki. Angalieni hapa hapa, ni nini mbaya? Haya, DJ nipatie wimbo mzuri. Twende. Haya, DJ. Haya, Roba. Twende. Hey! Hey, hey. Twende, twende. Haya.
Tupendane mpenzi, mimi na wewe, tangu tupendane mpenzi, mimi na wewe.
Tangu tupendane. Angalia mpenzi sasa ndio ule. Hey!
Walisema,
Umeharakisha sana, umeharakisha sana, relax.
walituchochea wakitaka tutengane, nawaambia na wameze wewe, nawaambia na wameze wewe,
Wapi? Waambie hawawezi. Twende, twende, wameze wembe sasa.
ni kama chanda na
Kama chanda na pete.
Simu twende. Angalia mrembo, angalia msichana wetu vile ako smart. Muangalie. Abi.
Shukuru Mungu vile amenipa wewe.
Mwambie vizuri, mwambie vizuri, mwambie vizuri.
Amenipa wewe.
Mwambie nashukuru Mungu.
Mzuri.
Hey.
Kushinda wote.
Aha.
Roho safi.
Angalia.
Wa ukarimu.
Twende.
Sasa nawaambia.
Angalia kwanza, simama kwanza, wachilia na uangalie wewe vizuri, simama hapa. Hapa na wewe usimame hapa, nataka muangaliane vizuri. Ongelesha mrembo. Twende. Hey. Twende. Ehe. Hebu mrembo dance kidogo aone. Angalia, muonyeshe, muonyeshe.
Huyu ni wangu.
Angalia wewe.
Huyu ni wangu rafiki, tafuta wako.
Twende sasa.
Kuna chuki.
Twende sasa pole pole, mshike pole pole hapo. Haya. Wapigieni makofi, tusimame sote sasa. Twende.
Sasa nawaambia.
Hey.
Na wameze wembe.
Na wameze wembe. Twende.
Na wameze wembe. Mimi na wewe kama chanda na pete.
Hey. Kujeni, kujeni.
Mimi na wewe Chanda na pete.
Kujeni hapa. Kujeni hapa nyinyi wote. Hapo. Muongeleshe sasa mrembo wako. Mwambie. Tell you my dear. Simameni hapa tu, hapo hapo tu. Mpatiane nafasi. Mgongee. Ehe. Twende pole pole. Hivyo sasa. Ehe. Haya DJ, tukimaliza. Piga picha mzuri.
Ngũmicĩte mũno mũno my dear.
Aha.
Ngoro meciria-inĩ makwa nowe tu.
Twende.
Njĩra harĩa ũkwenda tũthiĩ sherehe.
Pigeni makofi na muinue hivi. Twende hivi. Hivi tumwapatie baraka namna hiyo. Shangwe, vigelegele. Aha. Twende. Aha. Twende. Haya, fuata. Twende tuingie. Sorry. Aha. Asante. Tukimaliza. Haya, kila mtu simama sasa tukimaliza. Alafu pia utanipea mkono wa Bwana kama unaweza pata. Haya, tuingie kwa hema sasa sisi sote. Wasichana warembo. Kila mtu, kila mtu simama, simama. Kila mtu simama. Twende tukiketi, tukienda kuketi chini, pelekeni yeye sasa.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu
Haya, kila mtu. Hey. Mikono juu namna hiyo.
Neno tunatosha.
Ehe. Ehe. Asante, thank you so much Robert. Asante. Haya, nyinyi muingie sasa. Ehe. Kila mtu.
Yote waombayo.
Ikiwa umependezwa, twende. Simameni, wacha kuketi chini. Simama, simama. Simama. Usikae chini. Twende.
Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Haya, tumeuona. Mkono wako. Ametutoa wapi? Mbali. Ukatushika mkono. Twende chini kidogo. Chini. Unainua, tuinue kidogo. Na tupeane sifa na utukufu. Asante Mungu. Thank you.
Mazuri, wametupeleka mzuri sana. Mungu azidi kukubariki. Saindi yomune yomune andũ a Nyĩrĩ mũrĩega, andũ a Nyĩrĩ mũrĩega, mũrĩega mũno.
Thank you muno. Mimi ni mmoja wa familia hii kwa sababu mimi nimetoka Nyandarua County. Wakati nilifika Barwessa, hii familia walinipokea mzuri sana na Mungu ambariki. So I'm one of the family member of this up to now since I came to Baringo County, niko nakaa pahali pa hii familia. So I thank this family so much. Nasema Mungu aendelee kumbariki. Another thing is watu wa Mathira, watu wa Mathira, hawa watu ni wazuri. Hawa watu, hebu nimwambie one thing, hawa watu ni wazuri. Kwa hivyo ningeomba, hebu munionyeshe na mkono vijana ambao hawana kendo. Ni moja tu. Moja tu. Next time wakati mtakuwa mkikuja pahali pale, make sure mkuje na vijana.
Alafu the family wataenda kununua mkono juu tu peke yake. So wale wote wenye wako mbele, si umeona? Hao wote wenye wako mbele ni wajukuu wa mzee Samuel Kandakor. Wajukuu ni hawa. So wajukuu ni hawa. Sasa mwende. Mwimo. Senge, ai sengisha kundili kwa sasa sengisha nyuma hapa hivi. Sengisha kukuje? Leta koko. Ikante bamnyo. Wajukuu. Sasa wajukuu mwende pole pole. Pole pole wajukuu. Asanteni, asanteni sana. Wajukuu. Haya, sawa sawa. Sawa. Hawa ni wajukuu wa mzee. Alafu kile bimnyo, kile bamnyo. Basi huyu ndio mama. Haya. Mama ni alafu sasa mzee, and then sasa hawa sasa ni vijana. Mnaona kila mtu anakaa na position yake na vice president yake. Haya, mnaona? Kina kitatu tumena kwa karuya. Haya. Haya, mnaona? So hawa sasa sawa sawa. Haya, mrinjo jo tibaka ye mrinjo kwa ye boto konyi kwa. Haya, ni wamama na wa vijana wa hiyo nyumba break out. Wapi ya huyu sore ni? Wapi? Wapi huyu? Wapi huyu? Wapi? Wapi yeye? Wapi? Hapo pale gani? Pole pole. Wapi? Wewe kuja bwana. You are part of the family. Kuja, kuja, kuja. Sorry, sorry, nilikuwa nimefungia nje lakini hakuna. Wewe umekuwa sawa. Welcome. Haya, kuja. Haya. Haya, sawa. So, ana picture. Pika, pika.
Bas, ndio hiyo sasa. Familia ya Samuel Kandakor.
Bas, ndio.
Bwana Yesu asifiwe tena. Haya, amecha barta kama mama. Mimi nataka nionyeshe kwa chomba. Sumkoi Chepkaitany, simama hapa na familia yako. Sumkoi Chepkaitany, simama hapa. Familia real uncle. Huyu ni mama watoto anaitwa Kop Sharon. Huyu ni Papa Sharon. Huyu ni brother ya huyu. Huyu ni mama mkuu, mama wa brother ya Thomas, na huyu ni auntie. Haya cha tugul ko kama mama ye wachomba hao wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tugul eng kainetab Jesu.
Amen.
Upande huu Mwathani arogocwo. Amen. Muko? So sisi ni wachomba wa ule dada wetu na tunashukuru. Tunashukuru sana watu kutoka mlima. So najua huyo dada wetu alikuza mlima ndio mkakuja, si ndio? So otherwise la kongoi. Meche ale lakwani kongoi. Umakase kot. Kimwae achek kongoi kole kamamae. Ero kesom kele bas Baada ya hapa mtatuita kule, tutakuja sasa kwa vizuri kwa harusi yenyewe. Hii ni sherehe tu kidogo, nafikiri harusi iko na sisi kama wajomba tutakuja vizuri. So
Baba ya mrembo. Wimbo inasema tupendane, tupendane sisi kama jamii, kwa sababu watoto wamependana. Yeho, olaleyo. Yeho, olaleyo. Namna hiyo sasa. Watoto walipendana, mtoto yangu na mtoto yako. Ehe. Yeho, olaleyo. Haya, peana sasa polepole namna hiyo. Asante sana. Na msimame in a straight line, mpigwe picha sasa. Simama na mzee hapa, wewe usimame na mama huko. Very good. Haya, take a good photograph. Kagile kararan somanet, masomo ni mzuri. Watoto wakisoma wanakutana huko shule, kazini.
Kuwe na ule wa kwanza. Sasa tuko na Chocho, grandmother. Chocho. Huyu ndiye mwanzo wa familia. Naye akazaa, huyu akazaa baba wa daktari. Baba wa daktari, kuja. Sasa hawa ndio wazazi wa Robert, daktari. Kuja Robert.
Chukua bibi, chukua bibi. Chukua sharp.
Chocho ni wale wamama walikuwa wamekula mandizi kabisa, akazaa a full football plus left plus linesman. Haya, wako wapi? Wale wameingia ni wengi. Sasa nitamuonyesha wale tu wameingia, wakuje pande hii ya baba wa daktari, mkuje pande hii. Naye mama, hata mkiona ni vijana wazuri, handsome, able, msiwatetee mate, wamepata mabibi. Sasa mabibi na watoto wao wakuje. Mabibi, familia ya pande ya Daktari Robert. Haya, tuwapigie makofi. Haya, kaeni.
Wajomba. Wajomba.
Wapungieni mkono. Hawa waliamuka mapema, kwetu ni mbali. Tulianza safari saa 8 ya usiku. Asanteni. Kidogo na MC ananiuliza muko na mhubiri na watu wa kanisa. Tuanze na kama mimi ni elder. Tuko na maelder wa elder. Huyu anaitwa Elder Koira. Huyu anaitwa Elder Mureithi. Huyu anahubiri Nairobi. Huyu tunahubiri naye huko Nyeri. Oh, Elder Grace. Na Elder Grace huko tunahubiri naye huko Nyeri. Mimi jina langu ndiye rahisi sana kukumbuka. Siku ile yote ina mambo mzuri, harusi, sherehe, chogia mwana nini, ile inaitwa Saturday, ni mimi naitwa Juma. Oh. Nimesahau kidogo, tafadhali, tafadhali MC.
Unajua sisi watu wa Gichagi tunasahau mambo mengi, tunakunywa sukari, tunalewa na mambo mengi na uzee. Nimesahau daktari ana marafiki wale walikuja naye wa huko Nakuru, wa Nairobi, wa wapi. Hii magari mnaona madogo madogo, sisi hatuwezi tukanunua magari kama hii. Hii ni ya marafiki wa Robert. Tafadhali simameni. Wote wako na magari. Kuna ingine, mimi ni MC Mujinga. Ninasahau hawa wote. Hii kuna yeyote, ni mmoja wenu aseme jambo.
Haya, kidogo tu tutafanya hivi. Watu wa Nakuru wako wapi? Wa step forward.
Oh, watu wa Nakuru. One step forward.
Nyinyi ni wote tena. Oh. Asante. Si mtu mmoja asalimiane.
Si.
Kwa dakika 30 seconds.
Na mimi nikae.
Na wewe ukae sasa.
Hamjambo wote, Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Naitwa Lea Wambui Ng'ang'a, mwakilishi wa wodi ya Kabatini. Ukiangalia wengi hapa ni wenyeji wa Kabatini, na Daktari Robert ni rafiki yetu sana, wakiwa na bibi yake. Ukiona wameletwa na mheshimiwa wao, si ni watu wa nguvu? Mungu awabariki.
Asante. Someone, unajua madaktari hawaongeangi. Kazi yao tu ni kukuangalia na kukuambia enda nini.
Hamjambo. Sisi tunafanya na Robert na Abi. Abi tunafanya naye hospitali moja. Abi anafanya na huyu toa huku huku. So tuendelee. Asante.
Tuendelee kutoa huku huku na.
Basi nashukuru Mungu wakati huu kwa sababu ya sherehe. Nataka tu niseme laini moja ya neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 18. Mungu ndiye alisababisha haya ambayo tunaona siku ya leo katika boma hii. Mungu wetu alianzisha kwa kusema neno moja tu. Biblia katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 18 inasema ya kwamba si vyema ama si mzuri mwanaume ama mtu akae peke yake. Ndiposa alisema si vyema kukaa peke yako. Ndio akaanza hiyo maneno sasa. Ndio sisi wote tunashuhudia siku ya leo kwamba Mungu ni wa ajabu. Mtu kutoka 7 counties sio mchezo, sio kazi ya mchezo. Ni kwamba Mungu amesababisha haya. Ndiposa hapa tumekula sherehe na tunasema asante kwa vijana wetu, asante daktari, maana umetuletea mtu kutoka huko. Na ninataka nishukuru pia Robert, maana hakusema huyu Abigael anatoka pande wa Baringo ama huko Kale huko, na alikubali kujua ya kwamba Mungu amesema neno. Neno ambaye anasema si vyema mwanaume akae peke yake. Alitengeneza mwanaume kwa sura ya kipekee na akaweka dunia hii, akaangalia vizuri. Baadaye akaona sio vyema mwanaume akae peke yake. Unajua Mungu alifanya nini? Akamweka yeye usingizi. Sasa ile usingizi ambayo huyo kijana wetu alilala huko Karatina, akalala akatengenezewa. Na hii ndiposa tunashuhudia siku ya leo kwamba ni vyema mtu asikae peke yake, maana Mungu amesema neno moja tu, si mzuri mwanaume akae peke yake. Ndiposa akatengenezea yeye mke. Hapa nilipoingia nikaona imeandikwa ya kwamba whoever finds a wife finds a good thing. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niambie Roba kwamba Wewe kweli ni mwanaume kwa sababu leo umetuonyesha kwamba umepata katika boma hii. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie makofi kwa sababu alitafuta. Si kwamba hakuna wasichana Karatina. Ni kwa sababu ya neno la Mungu kwamba si vyema mwanadamu akae peke yake. Mungu akaweka yeye usingizi. Ukiendelea kusoma hilo neno hapo 24 ukielekea chini, Mungu anasema alitengenezea vile vile kama yeye. Na alipopelekewa akaambiwa ya kwamba yeye mwenyewe akasema akapee jina kule kwondo. Kule kikure kwondo. Yaani sisi tunaita, yaani kikure na che kwondo, yaani sisi Wakale tunaita kwondo. Sijui sasa Wakikuyu wanaita nini mke huko. Kwa sababu mume alipelekewa na akasema anaitwa mke. Anaitwa mke. Na mke si kitu ingine, ni mbavu ambaye ilitolewa kwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Wauni, muko na bahati mbaya. Wauni katika sherehe hii, muko na bahati mbaya sana. Tafuta yako kama huyu jamaa alitafuta akaenda 7 counties. Ndiposa usikae peke yako, si vyema. Mungu amesema si vyema mwanaume akae peke yake. Pale apatikana na mke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nipongeze Abigael siku ya leo kwa sababu yeye alipata kutuita leo kwa sherehe nyumbani peupe. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka nieleze wasichana wetu, msiende kiholela holela. Angalianga maneno na ujipange vizuri, ndio wazee wafurahie na wazee waone uzuri ya kukaa na mume. Vile vile na vijana pia tujipange, tupange vizuri na tulete kama ya Abigail siku ya leo. Kwa hivyo ninataka nishukuru kwa mama hii, maana leo tumeushuhudia kati ya Roba na Abigail. Na ninataka niambie hawa wa Karatina kwamba muende tukiomba Mungu, tulisikizana kwa nyumba ndani kwamba tutaomba sisi wote kufikia siku moja tutaenda Karatina. Mimi nitakuwa wa kwanza kuingia gari na tuende mpaka Karatina, ndiyo tuende tushuhudie tena harusi kama ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ataenda kututendea kadiri ya mapenzi yake. Tusikae kama watu ambao hawana Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa amani, na Mungu wetu anatutendea makuu. Maisha ni mpango. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nimalizie tu hapo niseme, kwa sababu watu walifanya introduction, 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 introduction. Hata nami wacha nifanye introduction. Wapi mama Kiplimo? Akitestai iwe 24 na kuelekeza chini ukisoma. Vile Mungu amezungumza ni vile tunaushuhudia siku ya leo. Wapi ile Roba? Hebu kuja Roba. Pamoja na escort yako, pamoja na hawa kwa siku ya leo daktari. Asante. Afika. Pongezi sana kwa kutuita leo tusherekee nyumbani kabisa peupe. Nataka wewe ufanye hivyo. Fanyia hao wazee kwa sababu walitoka 7 counties. Mnafikiri ni mchezo? Mambo ya Mungu ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie makofi hawa. Kutoka 7 counties mpaka wakuja wapate mko huko. Mnafikiri ni mchezo? Si mchezo. Fanya hivyo. From the others, bunu mother, bunu mama. Ku daktari. Pige makofi. Na pia rafiki yake, asante sana. Hiyo sasa ni ishara kwamba tukikuja Karatina nimewapunga tayari. Amen. Basi mwende mketi chini. Asanteni sana daktari. Ongetononye tugul. Biikab Kabigoi, wacha tufariki hawa.
Kwa sababu watu wa Karatina wametoka mbali kwa ajili ya mtoto wetu. Tuweke mkono wetu juu na hawa wasiweke, upokee. Fanyeni hivi. Unajua ukipokea unapokea kabisa. Amen. Wacha sisi tuweke hawa baraka. Ndio wakirudi watatuita mapema sana kwa sababu tumekuwa jamii moja. Na tuombe. Kiptayat Jehova en kainetab Jesu. Kilosun Jehova amu ng'olyot nekimwa en sirutikuk chetililen kokakesoman Jehova kele kimwa ile mamie kotebi chi inegei. Kamuktaindet Jehova kimi raini yu amu ng'olyondeng'ung. Kemwa ile mamie kotebi chi inegei. Ndiposa Roba akatoka Karatina mpaka huko Barwessa, ndiposa neno lako ipate kuitimia katika maisha ya kijana wetu. Asante Jehova, maana baraka inatoka kwako, na hilo neno ambalo umetunenea imetendeka siku ya leo katika boma hii. Mungu wabariki wao wakirudi nyumbani, wakianza maisha yao, endeleza maisha yao kulingana na mapenzi yako. Yale yote sisi wazee tumeomba ya kwamba tutafanya harusi, ututendee kadiri ya uwezo wako, maana tunatafuta vyakula, maana tunatafuta chochote ambacho tutatumia siku hiyo. Mungu Baba, wewe ni mwaminifu. Ndiposa tumekuita siku ya leo, jioni ya leo, kwamba Jehova ututendee makuu, ili nasi tuende pale na tubarikiwe. Asante katika familia hii mdogo wa Roba, Daktari Roba, kwamba Jehova utaenda kuendeleza maisha yao. Wape watoto katika jina la Yesu. Wape watoto ndiposa sisi tupate kupata wajukuu na tuone Jehova maisha yao inaendelea. Mungu Baba, angalia, usipee hawa Jehova wapate nafasi ya shetani ile ya kunyang'anya na kuharibu, bali patia hawa jukumu mzuri ili Jehova wapate kuendeleza maisha mazuri. Na tunanena haya Jehova, na tunajua ya kwamba utatutendea kadiri ya mapenzi yako. Asante kwa familia hii. Mungu Baba, wacha wakae katika mapenzi yako, na ile familia ya Karatina pia wakae katika mapenzi yako, na upendo ipate kuhudumu katika familia hii mbili. Asante Jehova, hata sisi wakaaji tupate kubarikiwa na tukae na tuishi pamoja na tuwe kitu kimoja katika mawazo yote. Jehova, tumejiweka mkononi mwako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Wacha tuseme amen. Basi ningependa tu nifanye introduction kwamba mimi ni Pastor Thomas Kimulot wa kanisa la Kristo hapa hapa tu.
Shukuru Mungu siku ya leo kwa kutupatia hii nafasi. Tangu siku ile mlikuja hapa, tumeomba na tumetumainia siku hii na imetimia. Abigail, tunashukuru sana mtoto wetu, alikuwa mtoto wa Sunday School Barwessa, na amekazana kwa masomo mpaka wakati huu sasa amekuja tuonane na kila mtu kwamba yeye amebarikiwa na ameenda sehemu za Karatina. Ni asante sana kwa jamii wa huko Central. Tumeona nyinyi ni watu wazuri sana na tunashukuru kwa vile umekuja. Tunaona unatupenda na hata nasi tunakupenda nyinyi. Roba, tunashukuru wewe kwa sababu umetunza mtoto wetu, mtoto wa Sunday School. Umetuonyesha baraka na tumefurahi kama kanisa, na hata familia wamefurahi na wajamii wote. Sina mengi ila tu ya kusema ni asante sana. Solomon Cheserek, Barwessa.
Asante sana mzee Solomon Cheserek, mzee wa kanisa, pamoja na pasta ambaye ametusomea neno. Asante sana. Tunaelekea kumaliza kwa dakika chache sana.
Amache Mzee Isaiah Limo, katitinye ng'olyo nebo.
Hamjambo, umechoka? Basi. Abigail, kongoi, kongoi lakwana, asante. Asante kwa kusimama kwako kwa neno la Mungu na kuombea uzidi kupata baraka kuanzia siku ya leo. Asanteni sana kwa heshima yako, kwa kuheshimu wazazi na wandugu. Asanteni sana. Robert ama Robert? Robert. Kijana Robert. Asante. Yangu tu ningetaka kusema hivi. Unajua wakati wa kutafuta shamba, unatafuta shamba, ukipata unapewa allotment. Na baada ya kupata allotment, sasa unachunga hiyo shamba mtu asichukue. Kwa hivyo leo hii sisi kama Kapikoi tumekupatia allotment, hatujapatia title deed. Kwa hivyo enda ujikaze mpaka wakati utakapoita sisi tutakuja patia wewe title deed. Umeelewa? Wazee, hiyo methali yangu hiyo, hata hiyo mnajua. Mtu asipopata title deed, unaona mimi niko na title deed. Na hata kuna wazee wengine hapa wameona iko na title deed. Hii ni title deed, usipokuwa na hii, bibi si yako. Pastor asipoushutia wewe unapatia bibi yako ama bibi yako itakupatia wewe, bado yuko na allotment. Na allotment ni kitu temporary. Kwa hivyo Robert, ujikaze, alafu ukifika siku hiyo ambayo utakubali uje tupewe title deed, ndio sisi tutakuja mzuri sana. Asanteni sana. Mungu akubariki.
Kapsande, Bwana asifiwe. Oh, asante kwa kujua nyinyi ni wa Kapsande. Bas, mimi na Chepkemoi. Unajua tunasema jina leo sababu tumepatia Chepkemoi hiyo jina na ni heshima kwetu. Tunashukuru Chepkemoi sababu aliletea sisi sherehe. Ona watu yako Chepkemoi bila iko. Tumeang'ara. Furahi. Leo ni siku ya sherehe yako. Na umepata mume. Nimeona hata tumesalamiana jua huko, akasema, amesema mama mimi. Sasa amesema nafanana na mama yetu. Kumbe hata mimi ni ya Kikuyu. Asante kwa kuita mimi mama yenyu. Sasa tunasema furaha kwetu kwa wasichana. Mimi nikiongea naongea kama msichana ya Kobili. Sijui nyinyi mmesema saa ile ni sisi ni wa Kobili. Mnasikia ni watu wa Kobili kweli?
Niliokoka. Yangu si mengi ya kusema. Unajua wakati ule uko na furaha unakosa hata maneno ya kusema. Vile mlituamkia hapa hata sikuamini. Lakini ile ningesema ni kutoa shukrani zangu kwa Abigael kwa kuguza mlima na kutuguza kwa njia mzuri, si ndio? Juu wakati ule Ruba labda alienda kucheza cheza na yeye, unajua angekataa aone Ruba ni Mkikuyu, lakini Yesu alikubali. Tena nitoe shukrani kwa mhubiri vile amehubiri, juu amehubiri vile Biblia imesema. Kijana ataacha mama na msichana aache nani? Aache mama yake, washikane wawe wajenge nyumba yao. Kwa hivyo mimi ni shukrani zangu kwa watu wa hapa. Mmetupokelea, tumefurahi, tumekula, tumeshiba. Na hata wazazi wa Roba nafikiri hata kama angesimama angesema tu hivyo nimesema. Ate tunatoa tu shukrani. Vile mlituamkia hapa tumefurahi sana sana. Mungu awabariki na tuendelee kuombea watoto wetu. Tuache mambo ya ukabila. Tushikane. Na watoto wetu ndio watamaliza ukabila. Waoane, Washirikiane huko kazini na tuachane na mambo ya hiyo wanasiasa. Wanasiasa na mambo yao, si ndio? Tuombee watoto wetu. Kule wanafanya kazi, wafanye kazi pamoja, washikane na wawe kitu moja. Na asante sana.
Hawa achapiwe moja huko tunasema chwa, achapiwe chwa.
Na Muthoni kutoka Nyeri. Bwanangu anaitwa Muraya. Kwa siku ya leo tuna furaha kwa vile Mungu alitulinda kwa safari ndefu kutoka Nyeri mpaka hapa. Tukamshukuru sana. Wakati huu mimi ndiye mzazi wa Daktari Robert. Robert kutoka utotoni wake tulimlea vizuri kwa kanisa, kwa Sunday school. Also mimi ndiye mwalimu wake wa ECD. Kwa hivyo niliona niumba mambo mwema kutoka huyo mtoto. Nafurahi sana kwa sababu hata wa leo akikuja nyumbani ako na respect nyingi kwangu, kwa vile nilimuonyesha kusimama, kuketi, kulala, kuruka and so forth. So I'm very happy because I have now got two children. Nitaongeza nini sufuria kubwa kubwa, sahani, hata vijiko. Nimefurahi sana Robert, na uendelee namna hiyo na kupenda huyo bibi wako, uwe kielelezo kwangu. So watu wa hapa tuna furaha sana kwa kutualika vizuri, tumekula, tumeshiba, tukaiba, tukawa na furaha nyingi. Nampenda sana. Sikuwa nikifikiria mko watu wa furaha namna hiyo, vile tunaonanga hivyo kwa mtandao, lakini leo naona mko sawa pamoja. Kwa Mungu hakuna ukabila.
Kwa majina naitwa Chebii Hosea, Area Assistant Chief Kono Sub-Location. Wageni wetu karibu. Robert and your spouse, congratulations. That is being a role model and we appeal to other youth waige mfano yenu. So pongezi na tunawatakia baraka la Mungu aendelee kuwabariki. Jambo lingine ni kwamba naomba wakaaji wote wa Kono Sub-Location, siku ya Jumatatu tuko na mkutano ya bursary, tujumuike wote hapo Lekepchun Primary, tuchikawie maneno ya bursary. Wajua kidesturi yetu hatuongeange mingi kama mkubwa wako. So let me take the opportunity to welcome our ACC Barwessa. Welcome, sir.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Bernard Tonui. Nyumbani ni huko Narok, lakini mimi ni area ACC hapa. So kwa Abigael na Robert, congratulations. That is the way to go. Na tunahimiza vijana wetu wafanye hivyo, wasianze ile ya msitu, wanaibana, wanapanda mbegu, wanatoroka ama wanafanya vitu yenye haistahili. This is the way to go. Na tunahimiza, that is, hiyo ni kitu yenye huwa tunawaelezea kila wakati. So sisi kama wazazi tuwalee watoto wetu kwa njia yenye inastahili na tuwarekebishe mapema. Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. So turekebishe watoto wetu, tuwalee kwa njia ile yenye imeandikwa kwa Biblia, ndio wakuje tuone matunda kama hii. Na tuhakikishe pia tumepeleka watoto wetu shule, because kama Abigael angeenda kusoma akuwe daktari, angepatana na Robert. So walipatana kwa sababu ya masomo. So tuhakikishe watoto tumepeleka shule na tuhakikishe tumewasukuma hivyo. Otherwise, sina mengi ya kusema kwa sababu ya muda. Watu wa Nyeri, watu wa milima, mkirudi huko msalamiane huko milima, lakini inajua milima haikuguzwa, milima bado iko intact. That's why tunasema watu wote waregister kwa SHA, watu wote waregister kwa eCitizen ku access government services.
So tuhakikishe umeregister kwa SHA, mtu asikudanganye sijui SHA ni mbaya ama nini. SHA ni mzuri na itakusaidia wakati utagonjeka, itakusaidia. So tuhakikishe na tuchunge pia watoto wetu wakati huu wa likizo, sana sana wasichana wasianze kuzurura huko.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Basi tunashukuru Mungu, imekuwa ni sherehe ya kufana sana. Wakati tulianza kupanga, tuliweka Mungu mbele, tukaomba, tukaweka hiyo tarehe, na Mungu leo amefanikisha. Kwa hivyo shukrani ya kwanza ni kwa Mungu kwa kufanya hii sherehe ifike, iwe ya kufana vile nyinyi wote mmeona. Tunashukuru Mungu pia kwa kuleta wageni wetu. Tunajua wageni wetu wametoka mbali, wamecross 7 counties, Nyeri, Karatina, Nakuru mpaka Baringo. Tunashukuru Mungu kwa kuleta wageni wetu salama mpaka tumejumuika pamoja na tumekula sherehe, na sherehe imekuwa ya kufana kabisa. Mungu apewe sifa. Pia tunashukuru komiti ambao walipanga hii sherehe. Komiti walikaa chini wakati hii sherehe tuliweka hiyo tarehe ya 14, komiti wakakaa chini na wakapanga vile tutakaribisha wageni, na kwa ukweli sherehe imefana, na tunashukuru mipango yenu komiti, mmepanga vizuri, wacha Mungu awabariki. Shukrani nyingine ni kwa familia, familia ya Kopil, familia ya Togol Kabarmon. May God bless you. Tangu tuanze mipango ya kupanga hii kazi, tumekuwa tukikuja hapa kila wakati. Siku ya mkutano tunakuja sisi wote, tunapanga vile sherehe itang'ara, na leo hakika imeng'ara kwa sababu nyinyi mlipanga vizuri na imefanikiwa. Mungu awabariki na Mungu awazidishie yale yote ambayo mulilete ili kufanikisha hii sherehe. Shukrani nyingine ni majirani. Majirani pia, sisi wote familia na majirani tuliungana pamoja kwa kupanga hii sherehe. Wakati tuko na mkutano, sisi wote tukiwa familia na majirani tumekuwa sisi wote hapa. May God bless you. Na yale yote ambao pia mlileta kufanikisha hii sherehe, wacha Mungu awazidishie. Shukrani nyingine ni Kapsante. Unajua hii sherehe haingeendelea kama hao watu wangefika. Sisi tulipanga, tata tukapika, tukaweka hapo kwa meza na tukangoja. Kwa hivyo wenye sherehe ni hawa Kapsante, na tunashukuru. Tunashukuru nyinyi kwa kufika hapa. Tunashukuru nyinyi kwa kukubali kukula chakula na mkaenjoy. Asante sana. Mbarikiwe sana na mkirudi muwe na safari nzuri. Asante ingine ni kwa MC. Sitatoka kwa hii stage kabla sija commend kazi ya MC Amkich Karanja. Mungu akubariki sana kwa kuchangamsha na kuendesha hii sherehe kwa njia ambayo sisi wote tumefurahia. Mungu akubariki na Mungu aendelee kupea hiyo nguvu ya kuendelea kusaidia na kuchangamsha.
Kabla ya kuendelea, nasalimu nyinyi katika jina la Yesu. Kapsante. Amen. Kawikwai. Bas. Meche kemwa kongoi raini akobo Abigael. Ne kakekas, mameche kewekchingei kake. Abigael, asante kwa ile umetufanyia. Yote yenye umesema, tuwezi rudi tena kusema. Acha tuseme tu pongezi Kwa vile umeenda kupanga na bwana yako, kusema twende nyumbani kuambiana tuko pande wa sijui inaitwa Kirinyaga, na kwa Robert akafikiria hata yeye kusema wacha tuende. Sasa tumeshukuru, tumefurahi leo kuangalia, hata tumeona meza, umeona hiyo mkate ama ugali yenye tumepikia watu. Umepika chakula mingi sana, tutakula mpaka kesho, mpaka kanisa. Mimi ni mama wa kanisa Barwessa. Abigail alikuwa ni mwanafunzi alifunza watoto kwa Sunday school. Sasa tumeombea, tumeomba, tumeomba Mungu awache mtu. Unajua awache? Ukiomba kila siku Mungu, Mungu atakufanyia. Sasa tumekuja hapa leo kuangalia hii mkate, kukata, kufanya nini. So mimi ni Grace Cherotich kutoka kanisa la Barwessa. Wacha nionyeshe mzee yangu yenye nime.
Mulot, mbarikiwe. Tunataka tukimbishe saa.
Bwana Yesu asifiwe Kapkoi. Bwana Yesu asifiwe Kapsante. Kwangu mimi ni tata wa Abigail. So kwangu niko na furaha sana. Niko na furaha sana. Karibu hata furaha yangu ifite ya Abi. Abigail, nataka nikupongeze sana dadangu. Asante kwa kuleta watu.
Saramek, saramek, saramek chekerkei, cherwende tamo.
Iwe. Muriega.
Tunaenda mbele za Mungu kuomba. Haya, tuamini na tuombe. Father, in the name of Jesus Christ, we come to you this evening. We want to pray for the cake. May you bless us as we are going to eat. In Jesus' name I pray and believe. Amen.
Amen.
Thank you.
So tunaenda kukata keki.
Microphone.
Sijui kama DJ uko na mambo ya
Haya, DJ.
Handsome sandani iman, mami nekerkei, kicham cheptonyo, kingoker ine iman.
Haya. Tufunge sasa wapi? Leso. Ingenga, ingenga. Ale ingenga kole tage ituyu. Kale sengeshek koboto tupchosiekab Chepkemoi sisters and aunts. So mkuwe tayari eh? In the meantime, Kapsande mkae standby alafu mpeane zawadi yenyu. Ene kitoretech. Ingen ng'o.
Basi utubie. Alafu tukatie keki. Kuna watu wenye wanameza mate wanangojea sana. Nyi mtulie tu mumesemese.
Basi. Basi. DJ keki kata kata. Kata. Sawa, pongezi sana. Wapi makofi ya kilo?
Wapigeni makofi.
Abi Kenturu.
Sweet, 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 keki ni sweet. Kama uko na zawadi yako ambayo inaweza toshea hii bahasha, inua mkono mimi nikuletee bahasha, uweke zawadi yako kwa hii bahasha. Asante. Kama uko na zawadi yako inatoshea hii bahasha, haya, utakuja nikupatie bahasha.
Roba, so lazima Abigail aonje kama hii chakula imetosha chumvi, alafu utampea wageni wako. Si ndio utatuambia saa hii ni tamu aje? Keki iko aje Abigail?
Umeharakisha sana.
Amesema iko poa. Sasa vitu poa poa ni smart. So mlishe rafiki yako tena.
Ngoja baadaye.
Bas Robert tena.
Haya, tuendelee namna hiyo tukimalizia.
Robert.
Karibu hapa. Pigia makofi. Hey. Asante.
Basi Mama Jeruto mkatakata haraka haraka. Watu wengi wanangojea sana. Enda kwa wazazi wako kwanza, alafu ende kwa wazazi wa Roba. Mnaenda pamoja. Sasa nyinyi mnaenda. Sawa.
DJ, DJ, DJ. Aro. Ninaweza bado. Bado. Haya, nimepewa keki. Hata DJ MC amepewa. Sasa profesa, bado.
Angalia hapa. Shika.
Nilimwambia na sio profesa ile ya matusi, ni ya masomo. Amehitaji profesa.
Haya, kuna
Best lady, best lady, best lady. Kuja hapa kidogo. Angalia sasa urafiki. Haya DJ, nipe wimbo ya Kikale sasa. Wimbo switch to Kalenjin sasa. Haya, twende sasa kotab Legetyo. Twende. Pita hapa, pita hapa, pita hapa. Hapa.
Wazazi wa Robert, mkuje mchukue keki. Wapi wazazi wa Robert? Mkuje mchukue keki.
Twende. Kutoka Karatina, Nyeri. Twende, twende. Kale Seriet Sateta. Kila mtu twende. Twende. Alene. Kale Seriet. Tunaenda mabega. Seriet, twende. Kale ne.
Keki ingine ni ya kanisa. Sabi, patia kanisa.
Twende, twende, twende. Aha. Kale ne.
Mama Cheruto, shika keki ya kanisa. Kesho mkate. Na mjue kuna mbele.
Twende, twende, kila mtu sasa, twende.
Robert na Abi. Sasa hiyo ni ya kanisa. Pongezi. Sasa wazazi wa Robert, mkuje mbele mchukue keki. Wazazi wa Robert.
Kale tule tu.
Sawa, Mama Roba.
Mama Roba. Piga mix yako DJ Rakim.
Angalie sisi harusi.
Twende mabega, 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 mabega.
Tumemaliza baada ya keki.
Uliza. Twende chini. Alafu kama anaweza maisha ya Savana. Twende, twende. Savana Live. Twende hapa. Twende, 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 twende. Hey. Kila mtu sasa. Hey. Shika kichwa, shika kichwa, shika kichwa, shika kichwa. Aha. Kila mtu angalia chini kidogo. Haya, mabega, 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 mabega. Kila mtu. Kila mtu. Kila mtu. Hey! Angalia daktari vile anazikwenda daktari huyu. Haya. Haya, twende. Round. Hey. Haya, twende sasa. Twende tena, twende tena tu. Tuguze mlima, tuguze mlima kidogo DJ.
Barwessa Kenya. Kirinyaga, Karatina, Nyeri. Tunafanya nini? Tuzie sherehe. Wanaume kutoka Karatina, Kirinyaga, Nyeri, piga sherehe, piga dansi, twende. Aha. Aha. Tuzie sherehe. Ehe. DJ Rakim mwenyewe huyu anafanya kazi yake, mambo yake, kazi yake mzuri. Peana zawadi sasa, songeshe. Haya, nigokena, nigokena. Twende. Nipatie DJ. Twende. Peana namna. Shika kiuno. Tugereke. Aha. Haijawahi onekana kama hii tena. When the valley meets the mountain. Ehe. Woo! DJ, fanya mambo yako. Twende. Ruka. Aha. Twende. Hey, hey, hey. Kila mtu. Aha. Peana zawadi sasa ndio hiyo. Magile Barwessa meets Karatina, Kirinyaga, Nyeri. Hey. Haya, toa jam, toa jam, toa jam, watu wapite. Pita huko, pita huko. Pita huko. Watu wenye wanaenda round wapite huko juu. Haya, watu wasonge nyuma kidogo. Hey. Twende. Turudi nyumbani. Up na down.
Put your hand in the air. One hand in the air. And we go from left to right. Watch this. Left, right. Come on. Left, right. Left, Right.
haya. Twende.
Left, right.
Haya, kidogo DJ, kanyaga DJ. Kanyaga DJ. Asante. Wapi wamama?